Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema baada ya zoezi la kutengeneza madawati kukamilika kwa asilimia kubwa, ni wakati sasa wa kuelekeza nguvu katika ujenzi wa vyumba vya madarasa ili kukabiliana na tatizo la wanafunzi kusomea chini ya mti wakiwa wanakaa kwenye madawati yaliyotengenezwa. Waziri Mkuu amesema hayo wakati akizungumza na wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na watendaji wengine wa halmashauri za mkoa wa Mtwara, ambapo amesema katika kukabiliana na changamoto za elimu bure, utekelezaji wa madawati kwa shule za msingi umefanikiwa kwa asilimia 88.8 na kwa shule za sekondari ni asilimia 98.8, 95.8. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Mtwara ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na viongozi pamoja na watendaji wa wilaya na halmashauri za mkoa wa Mtwara, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kutokana na mwitikio mkubwa wa wazazi kuwapeleka watoto shule, uhaba wa vyumba vya madarasa umeongezeka na serikali isingependa kuona madawati yaliyotengenezwa yanakaliwa na wanafunzi chini ya miti. Hivyo viongozi wa wilaya wanapaswa kuelekeza nguvu katika ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Wakati huo madawati sasa unaenda sambamba na vyumba vya madarasa. Tunaanza kuona sasa madawati mengi tumetengeneza, hatuna mahali pa kuyaweka, na tusingekusudia madawati haya yatumike chini ya miti. Tugeuke sasa tuangalie ujenzi wa vyumba vya madarasa ili uweze kutosheleza idadi ya wanafunzi ambao sasa wanajiandikisha kwa wingi. Mpango huu wa Mheshimiwa Rais wa elimu bure umeleta manufaa mengine makubwa. Kumbe kuna watoto wa Kitanzania ambao walikuwa wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya michango ile iliyokuwa imejitokeza kuwa mingi. Kwa lazima tujipange kuwa na vyumba. Darasa kwanza leo ina mikondo A, B, C, D mpaka E. Kwa ni muhimu sana sasa tukajikita kwenye ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Aidha, amewataka wakurugenzi walioteuliwa kuhakikisha maeneo ya shule yanapimwa na kupatiwa hati miliki ili kuepuka uvamizi wa migogoro ya ardhi inayoibuka kutoka kwa wananchi wavamizi wa maeneo.
Ardhi zote za shule za msingi na sekondari zikapimwa, na kwa sababu sasa hati zinatolewa kwenye kanda zetu na hakuna mizengo yoyote, ili mradi unapeleka nyaraka sahihi unapata hati yako. Kwa nini shule za msingi na za sekondari zisipate hati? Ni moja kati ya majukumu ambayo sasa viongozi mlioenda pale mnayo ni pamoja na kuhakikisha kwamba shule, maeneo ya shule yanatambulika.
Kwa watoto wa awali mwaka huu tumeandikisha asilimia 108. Msingi tumeandikisha asilimia 141. Na wale wa sekondari ambao siku zote tukijitahidi sana wamehudhuria asilimia 70, sasa tuna asilimia 95.6.
Kutoka Mtwara, Adam Malima, Channel 10.